Naam, twende Kilifi sasa ambapo baadhi ya wanawake katika kaunti hiyo wameshtumu viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya kwa kuzua maswali kuhusu uteuzi wa Aisha Jumwa katika baraza la mawaziri alipoteuliwa na Rais William Ruto kuwa waziri wa huduma kwa umma na jinsia. Wanawake hao wanasema matamshi ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ni kuwakosea heshima wanawake, na sasa wanataka viongozi hao kuomba msamaha.
Mheshimiwa Ruto amethamini viongozi wetu wa Pwani na amewapa serikali, ametutambua kama wa Pwani, na Mama Aisha ametambuliwa kama mama ambaye ni kiongozi na amekuwa kwenye uongozi akiwa pia ODM. Na inakuwaje sasa amekuwa uongozini upande wa UDA ndo amekuwa hana maana? Hili ni jambo kuonekana ni unafiki na ni watu ambao wako idle, those are idle minds. Mtu ambao kweli una kazi ya kufanya hauwezi kaa ukaongea mambo kama hayo.
Wacheni Mama Aisha afanye kazi. We know her better than you and she's capable, and from today onwards know that Honorable Waziri Aisha Jumwa, she's a mother and she's a pusher.
Mumwachilie mama wetu Aisha Jumwa na msiendelee kumfuatafuata na maneno ya kumkejeli, maneno ya kumdharau, ambapo nyinyi kama si mama hamngefika mahali mmefika. Tafadhali mama yetu tunampenda Aisha Jumwa, mwachieni nafasi tuone akituongoza kama kiongozi wetu ndani ya Kilifi County.